Iliyokuwepo ya Wagner waliokuwa wanapigana kama mashine, alafu sasa hivi inaonekana kama imepungua, na hii ni hatari kidogo kwa Urusi. Sasa shida hasa ni nini kwa mzee wetu Yevgeny Prigozhin?
Nini spidi ya nani imepungua Mwakilembe? Sijakuwa spidi ya nani imepungua?
Ya Wagner Group,
Hawana spidi tena, hali mbaya.
Ile ya kupigana kama mwanzo walivyokuwa wanapigana mpaka wanaitwa mizimu hii.
Mwakilembe, kwenye vita kama tulivyowaambia ndugu zetu wanaotufuatilia, sababu lengo letu kubwa sisi hapa ni kutoa taarifa na maarifa ili watu waepuke kuishi maisha ya michongo michongo kama tulivyoanza hapo mwanzo, sababu huenda kuna baadhi ya watu wanafikiri tumeanza tu kwenye vita, lakini lengo kubwa la IBM Channel na MBM Channel na kundi letu lile la wababa wa kivita na historia ya dunia ni kutoa taarifa na maarifa ili watu wafahamu historia yao, kwa sababu mtu ambaye haifahamu historia yake ni rahisi sana kwa mtu huyo kufanya makosa ama kurudia makosa ama kutumika ama kutumikishwa pasipo yeye kujua ama kusaliti utamaduni wake.
Ndio. Yeah.
Na baadhi ya wanazengo wanasema kwamba mkataa asili siku zote hana akili. Na pia Mwakilembe, ni kufahamisha kitu kimoja kwamba wale ni wanajeshi wapo vitani. Wanajeshi sio maroboti, ndugu yangu Mwakilembe, kama wengi wanavyodhani. Wanajeshi sio maroboti, na ndio maana kuna kipindi siku moja nikasema kitendo cha Urusi kujiondoa katika upande wa mto Dnipro, watu wengi sana walikashifu na kuongea mengi katika ya kwao, wakidai ya kwamba oh, Urusi ameisha, Urusi ameishiwa mbinu, Urusi si chochote huyu, Urusi kwanza atumia silaha za zamani, kwanza huyu anasaidiwa tu, kwanza mambo yakawa mengi, wakazungumza mambo mengi sana vijana hawa wa Msoga. Lakini sasa Mwakilembe, kuna kitu inaitwa regrouping, withdrawing and regrouping. Nadhani siku moja Mwakilembe nilikwambia kwamba katika vita withdraw na kufanya regrouping sio dhambi, sio makosa, lakini kama unaona upande wako ambao upo hali ni ngumu, you just withdraw and regroup. Na ndio maana Mwakilembe, kuna siku moja nilimsikia huyo huyo bwana mzee wetu mzee Prigozhin, mzee Prigozhin huyo ambao ndio kiongozi ambao ni rais wa Wagner Group, kundi ambalo lipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi. Lakini vita vya Urusi na Ukraine vita tofauti kidogo, kwa sababu utakumbuka wale ndio wako walikuwepo Afrika huko, si Sudani, si Rwanda, si Burkina Faso, si Afrika ya Kati, si Mali, Venezuela, Syria, wokote huko Wagner walikuwepo. Lakini Mwakilembe, vita vya Urusi na Ukraine ni vita tofauti. Vile ni vita vya kimataifa. Vile ni vita vya kimataifa, ni vita vya dunia. Na ndio maana mimi nikawaambia watu mnasubiri vita vya dunia viishe, vianze. Ndio vimeshaanza hivyo. Kwa mtu yoyote ambaye amekaa sehemu anasubiri eti vita vya dunia ndio vya tatu vianze, anasubiri sio nini? Hivyo ndio vita vya dunia vimeshaanza, huku Urusi na Ukraine, kule Israeli na Palestina, huku Irani na yeye, kule China na Taiwan, kule Korea Kaskazini na Korea Kusini, kule si Venezuela, huku si wapi. Kwa Mwakilembe anayesubiri vita vya tatu vya dunia aendelee kusubiri, lakini vita vimeshatokea, kwa sababu as long as this the war of Ukraine and Russia continues, basi ni kwamba ni ndo matokeo makubwa na mabaya zaidi tunaendelea kuyaandika katika historia. Mwakilembe, Operation Bahamut ni moja ya operation ngumu sana. Operation Bahamut inafananishwa na operation one of the biggest battle in history ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Kuna mapambano ya the Battle of Stalingrad. Ni Urusi huyo huyo, ni battle ambalo walikufa watu zaidi ya 600,000 kwa mwaka mmoja, kutoka mwaka 1942 mpaka mwaka 1943. Watu zaidi ya 600,000 hao waliuawa, 600,000, wengine ni majeruhi, wengine walipotea kusikojulikana. Operation Bahamut imefikia hiyo records, imevunja hiyo records ambayo ilikuwa imeshikiliwa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 78 kama sio 80. Mwakilembe, Operation Bahamut, ule mji ulikuwa umeandaliwa zamani sana kivita. Ni mji wa kimkakati, ni mji ambao ni mji muhimu sana. Kuna viwanda pale, kuna maandaki pale, kuna ni ngome kubwa sana ambayo ni moja ya sehemu muhimu sana ya Donbas yote kwa jumla.
Na ndio maana unakuta pale Zelensky hawezi kukubali kuachia kirahisi rahisi.
Mhm.
Pale Marekani hawezi kubali kuachia kirahisi rahisi.
Eh.
Mtakufa, mtakufa, lakini watawaongeza, mtakufa, watawaongeza, mtakufa, watawaongeza wengine. So mwanajeshi anapoingia vitani ni kama mnyama, hawamchukulii mwanajeshi kama binadamu wa kawaida.
Eh.
Sasa Mwakilembe, ndio maana unaona Wagner wamepambana sana, wanastahili pongezi na sifa nyingi na kupiga makofi, lakini sio kuigwa, kwa sababu huwezi kuiga mziki wa wale jamaa.
Mhm. Mm.
Mziki wa wale jamaa kuiga ni ngumu sana, kwa sababu kumbuka Mwakilembe, mwaka mzima wako vitani, bato tu bato, bampa tu bampa, chuma kwa chuma, cheche kwa cheche, hawabandiki hawabandui, mambo ni magumu.
Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba hata wao ni binadamu.
Mm. Ah.
Unakumbuka kauli ambayo nimeizungumza mwanzo kama memento, memento homo. Memento homo ni kauli ambayo ulikuwa unaambia wanajeshi.
Ah.
Tena anatafutwa mfungwa mmoja Nyampala anayeitwa Oliga ama Oligo. Zamani Warumi na Wagiriki walikuwa na mfungwa ambao wanamwamini, ambaye amekaa jela muda mrefu sana, anaitwa Oliga ama Orega ama Oligo. Mfungwa huyo anaenda kumvisha kanali, anamvisha cheo, anamwambia bwana wewe, mbali na kwamba wewe ni mtu mkubwa na cheo kikubwa, ni kanali si nani, lakini anamnong'oneza kwa sauti ambayo wengi wanasikia, anamwambia memento homo, kumbuka wewe ni binadamu na kufa ni lazima.
Mm.
Sasa Mwakilembe, hata wale wengi, na ndio mimi mwanzo nikashauri, niliposikia mzee wetu anaondoka, mzee Prigozhin, nikasema ni bora aondoke, sio kama nilikuwa natamani kwamba abaki, no, ama sio kwamba nilikuwa na ihujumu Urusi, hapana, lakini bora aondoke Mwakilembe akapumzike ili waingie watu wengine.
Mm.
Mbinu hiyo ni mbinu ya kivita inaitwa withdrawing and regrouping.
Mm.
You must pull back your soldiers. Lazima urudi nyuma, ujipange upya. Hauwezi ukawa ni front to front to front. Unajua ukiwa na front kila siku kila saa unapoteza wanajeshi wengi sana, mzuka pia unaisha. Na ile hatua ambao walichukua bakina Shoigu ya kupunguza misaada, kumnyima misaada, mzee wa watu wanalalamika kila siku, jamani, imepanda imeshuka, niongezeni msaada, nipeni risasi, hali ni mbaya, hii operation ni nyepesi sana, mungenisaidia ningeshaimaliza mapema sana.
Mm.
Kwa maana yake Mwakilembe, the delaying of Bakhmut operation ina mara nyingi imekuwa impacted na waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu na baadhi ya makamanda wenyewe wa hapo hapo.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, utamlaumu mzee wetu Prigozhin kwa lipi?
Mhm.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, kinachoonekana ndio wanaupiga mwingi, wanapambana kule mbele, lakini kama vile hali imepungua kidogo, mlivyosema, hali imepungua, mzuko umekata, wamekuja ndio kumsaidia, lakini hawajampelekea kikosi.
Mm.
Na ndio maana mimi niliwaambia mwanzo watu, mimi simwamini sana Ramadhan Kadyrov.
Mhm.
Simwamini sana Ramadhan Kadyrov na siwezi kumwamini hata siku moja. Tunamsifia kama ni chawa Pro Max wa Urusi, lakini sio mtu sana wa vita.
Kwa nini?
Baba yake alikuwa ni bedui, baba yake alikuwa ni jeuri, baba yake alikuwa ni mtata, mzee Kadyrov mwenyewe.
Mm. Mhm.
Lakini watoto mara nyingi wanakuwa ni dhaifu sana, so weak, so weak and weak.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe akasema, oh, mimi nitapeleka. Kapeleka nini? Kapeleka nini?
Mm.
Kijana mdogo ana miaka sio 46 sio 40 na ngapi? Kwa nini asiende na yeye? Kapeleka nini?
Mm.
Kadyrov, I don't trust the man, Mwakilembe. Simwamini kabisa.
Mhm.
Haya, vikosi vyote watapeleka, wangepeleka na Russian Ground Forces, the Red Army, hata jeshi watu 10,000 tu wakamsaidia, ingeshaisha. Lakini wamegeuza mpaka wanasema machinjio ya kuwachinjia wapiganaji wa kimataifa wa Wagner, wakati wao wanarudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo ni makosa ambayo yanafanyika na Russia pia. Ndio ni mtu wetu na anatufia mengi, lakini kuna makosa ambayo Bakhmut yanafanyika.
Mm.
How comes Mwakilembe?
Mm.
Inawezekanaje? Inawezekana vipi katika vita umeambiwa zimebaki kilomita 2? Let's come and help us.
Mm.
Bring the support.
Mhm.
We have just only left 2 kilometers. 2 kilometers you have been left there. Mpaka ni kwamba huyu jamaa analalamika kwamba we have left only 2 kilometers to finish the game that we started.
Mm.
Eh?
Mm.
Tuleteni misaada, tuongezeni wanajeshi, tuongezeni risasi na silaha, tupeni support. Only 2 kilometers have left. Let us finish the game that we have started. Lakini Mwakilembe imekuwa ni siasa, amepanda ameshuka, songo bingo.
Mm.
Haya ndio matokeo yake Mwakilembe, wala usihuzunike.
Mm.
Na ndio maana kuna pale Bakhmut, by enemies pale Bakhmut kuna usaliti pale Bakhmut. Kuna mmoja akawasaliti kambi, Kuna mmoja kamsaliti mwenzake.
Mhm. Mm.
Siwezi kumchukulia kama mzee Prigozhin kama ndio kamsaliti, hapana.
Mm.
Wasaliti ni makamanda wa Urusi, wakina Surovikin huyo ni msaliti mkubwa, wakina Shoigu ni wasaliti wakubwa, wakina Pushilin kule Donbass wao ni wasaliti wakubwa, wakina Ramzan Kadyrov wote ni wasaliti.
Mm.
Wamemsaliti mzee Prigozhin muda mrefu, tangu mwaka jana mwezi wa 8 mzee analalamika kwamba we are in need of weapons, we are in need of weapons, tusaidieni sisi tufanye tupambane.
Mm.
Lakini unamwangalia usoni mpaka pale anakuja kupoka mwezi wa ngapi?
Mm.
Mwezi wa 4, si ndio? Amekuja kuongea kwa hasira, kwa sauti lini, ndio anakuja barua inatumwa kwamba sasa tunamsupport Surovikin anachaguliwa, wao ndio wamesaliti.
Mm.
So the delay of operation of Bakhmut victory, who should be blamed?
Mm.
Russian forces ndio blamed wenyewe. Kwa Mwakilembe pale bado kuna usaliti mkubwa.
Mm.
Wewe jiulize, kilomita 2 Mwakilembe, kilomita 2 kitu gani?
Mhm.
Kilomita 2 nini? Na Zelensky anaongeza kikosi, anaongeza mavikosi. Alipeleka makamanda wapya karibia 14 ile sehemu. Makamanda wapya 14 alipeleka pale.
Mm.
Umeelewa? Sasa mwisho wa siku ni kwamba akaongeza na vikosi vipya pale. Kwa Mwakilembe pale kuna usaliti. Nani kasalitiwa?
Mm.
Kwa mimi nawe Mwakilembe tujiulize, nani kasalitiwa pale Bakhmut?
Mhm. Mm.
Nani ambaye amesalitiwa?
Mm.
Mchawi ni nani pale Bakhmut? Sio, umeelewa?
Mhm.
Ndio tulikuwa tunazungumza Mwakilembe kama jamani, hii hali sio nzuri. Makosa vitani yasiwe mengi.
Mm.
Mimi nilizungumza, tulijadili hapa, nikawaambia matokeo yake ni makubwa sana.
Mhm. Mm.
Wakati wanasema oh, huyu bwana tarehe 9, lakini nilikuwa na wasiwasi kwamba operation Bakhmut haiwezi kuisha tarehe 9.
Mm.
Nilivyoambia bado masaa 48, hata leo Mwakilembe nimewaambia bado si masaa 48, Bakhmut inaisha. Bado mimi nina wasiwasi.
Mm. Mm.
Mwakilembe yangu mimi ni hayo. Mengine ni mengineyo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi.
Ninakushukuru bwana. Mm.
Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu.
Mm.
Vita havina macho katika ukuu wa Afrika.